Kuanzia juu tunaanza na baba. Nikija hapa ninakuja na Mung'aro, nikitoka Mung'aro nimekuja na Super Senator Madzayo Mkoi, nikitoka hapo ninakuja na Mama Mbeyu Gertrude Mbeyu Bomu, nikitoka hapo ninakuja kwa Kalama Wehu, na mwisho namalizia na John Matole. Nafikiri uongozi wa Tezo Ward mnauelewa. Leo nimeambiwa nisiongee mengi, nawapa tu maneno kidogo. Iko siku tutakapokita kambi mahali. Leo ni rali tu, nitaongea kidogo, lakini mimi mwajua kwa kubwabwaja si mchache. Sasa mimi niko hapa, nafikiri mmeona wasanii wetu wa kutoka Tezo, mmeona vizuri sana hivi. Hapa kuna sana hapa Tezo, hapa kuna talanta nyingi sana hapa Tezo. Kuna mipira ya miguu, kuna mipira ya mikono volleyball, mpaka football ya wasichana. Na nawaambia hivi, tulitoa kijana wetu kutoka Mtondia kwa uwanja, kweli urongo? Tukampea kura aliye kwenye kiti, ndivyo sivyo? Je, nawauliza maswali, alijali mambo ya sports? Alijali mambo ya sports? Ikiwa yeye alikuwa ndio mchezaji, akitolewa uwanjani akipewa kura, yeye ndio alikuwa achukulia kipaumbele kwa talanta ya sports. Amefanya, amefanya. Nikiongea namuonea talanta, hakuitia akilini, hakutilia maanani. Yeye mwenyewe ni footballer, ametolewa uwanjani kwa football akapawa kiti, hakujali. La pili, unaona wasanii hapa na ni wengi sana, eh? Ni usanii ungekuwa umejengeka hapa kwetu Tezo Ward, lakini nashangaa usanii, talanta ya usanii haikuangaliwa kabisa wala haikuangaziwa kabisa. Eh? Mimi nilikuwa nina hamu kubwa sana talanta hapa Tezo iwe imejengeka. Hakuna hata studio moja iliyowekwa kwa ajili ya vijana wetu wana sanaa. Kisha hivyo hivyo mtu anarudi tena hapa anataka kupewa kura round 2. Nyamazeni niwape vitu, nyamazeni kidogo niwape vitu. Kijana huyu huyu mulimchukua akiwa yuko chini, ndivyo sivyo? Mkampa kura mkiwa nyinyi madaihati wake, mmetumia mpaka pesa zenu kumsaidia huyu kijana, ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Alipoingia anawajali, anajali miji kidogo kidogo, anajali watu wa kuangalia, eh? Mulimpa kura, ngojeni basi, ngojeni niendelee. Mulimpa kura akiwa ni kijana mdogo, hajaoa, hajajenga.